Ile ni foul na ikishakuwa foul ndani ya box ni penalty clear. Mwamuzi ameshindwa kutafsiri, yes. Waamuzi wetu ni wabovu, ni wabovu, lakini wanachukua advantage. Yanga haina flow nzuri, yes. Yanga ina struggle, yes. Yanga haina sijui sio ubora ule, sawa. Wewe unao, umemfanya nini? Yaani kweli tunakupima ubora wako kwa kushindwa Yanga kukufunga? Ah, mimi hajanifunga, nimecheza mpira mzuri, nimetoka naye sare. Hatuipimi timu hivyo. Yanga imeporomoka.
Soka letu hasa kwenye ligi ya NBC ya hapa Tanzania bara. Justin Kessy, uko vizuri?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, kwangu niko poa alhamdulillah, na ili nikufurahishe wewe, mimi niko tayari kwa lolote brother, ili tufanye kazi ya michezo lakini.
Sawa, tuelekee kunako michezo. Young Africans wamepata suluhu dhidi ya Azam Football Club. Kwa Young Africans kuondoka na alama moja, kuna faida kwa wapinzani wake wa karibu?
Ah, se. Yanga amecheza michezo 13, 14, I'm sorry. 14 sasa.
Ndio.
Ameshinda michezo 11, amepata suluhu tatu. Suluhu maana yake ni matokeo ya bila bila. Kwa msimu huu, kwa jinsi ambavyo tunaitazama Yanga, tunakubaliana wote haina, kuna vitu Yanga havionekani, kuna ile flow yao, ubora wao, tunakubaliana Yanga haina huo ubora, lakini Mungu anisamehe, ndiyo Yanga ambayo imevuna alama nyingi sana mpaka kufika sasa kuliko Yanga zote, ukiondoa moja tu ile ya Gamondi. Hapa naeleweka?
Unaeleweka.
Yaani Yanga ya Gamondi pekee 23-24 ndio Yanga ambayo ilivuna alama nyingi katika michezo 14 kuliko Yanga zote mpaka ile ya Nabi ambayo ilipigwaga na EF.
Ndio.
Naikumbuka ile.
Ndio.
Hata ya Gamondi pia ilipigwa na EF. Lakini walau ilikuwa ni alama tatu na sare moja. Kwa hiyo tayari walikuwa wamedondosha alama hizi. No, pale inakuwa alama tano. Ukitoka sare
Umeangusha mbili.
ehe, na ukifungwa na EF zinakuwa tano.
Umeangusha tatu.
Lakini katika michezo 14 hii wamedondosha sita. Kwa hii ni Yanga ya pili kwa ubora kwenye namba, sio ubora wa flow ya Yanga, performance yake, flow yake, utamu, sex football. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachambuzi ambao hawana papara wanasema Yanga hii inajilinganisha na Yanga yenye ubora zile za nyuma. Kwa ni Yanga against Yanga.
Yanga.
Kwa sababu bro, Simba ya mwaka jana mpaka kufika sasa hivi, Simba ya mwaka jana ilikuwa haijadondosha alama nyingi kama Simba hii. Simba hii imeshafungwa na Azam. Simba hii imeshatoa sare, ngoja nikumbuke. Safi, je, tuingie hapa ligi kuu si ipo au hutaki kuingia ligi kuu kwa sababu ndio yenye mamlaka ya namba, si ndio? Simba hii ime draw tatu, imefungwa mara moja. Ukifungwa umedondosha tatu, ukidraw umedondosha mbili.
Ndio. Mbili.
Kwa hiyo kuna sita na tatu, alama tisa. Simba ya Fadlu ilikuwa bora kuliko Simba hii numbers. Simba Fadlu ilikuwa ina kupromise kama hii, kwenye kupromise kama hii, kwenye mabadiliko ya kuimprove viwango kama hii, zote zinaonyesha improvement za viwango. Ila Simba ya mwaka jana ilikuwa imebalance kila sehemu katika kuboresheka.
Ndio.
Kamara wa moto sana, clean sheets za kutosha. Hapa naeleweka bro?
Ndio.
Kapombe alirejea kwenye ubora wake. Abdurazak wa moto. Shemalone alikuwa wa kawaida, ila Abdurazak alikuwa wa moto. Kagoma alikuwa wa moto kuliko huyu. Shabalala of course, no doubt given. Fabrice aliimprove wasifanyisha na Kante huyu.
Mpaka asubuhi tutabishana hapa. Namba za Jean Charles Ahoua, Loemba hazikuti, Morris Abrahamu hazikuti namba za Jean Charles Ahoua. Kwanza ligi hii hakuna mtu alikuwa na namba za Jean Charles Ahoua. Kwa hapo kwanza mjadala tumefanyaje? Tumeufunga namna hii. Kweli kweli kweli. Kuna mtu ananiambia Elia Mpanzu Kibi Sawala na Aura. Aura alikuja Januari, si ndio?
Ndio.
Na Kibi Sawala
alikuja Januari.
Nani alifananishwa haraka na kuja kuzima ndoto za Pacome ambaye alikuwa wa moto kwenye ligi hii? Kati ya hao wawili. Januari hiyo alipofika tu michezo minne mitatu, nani alianza kuimbwa huyu ni Pacome zaidi?
Elie Mpanzu.
Tunaanza mjadala huo upya au tuufunge kwamba Elia wa moto alivyokuja kuliko Aura?
Tuufunge.
Tumeumaliza eh? Kibu Dennis Prosper tunampa credit kuliko Libasse Gueye. Kwa nini? Kibu Dennis hivyo hivyo Ungamwana aliipeleka Simba hatua bora mpaka ikafika fainali ya kombe la shirikisho. Kina Aura wamechelewa, umekuta tayari Simba alijojo mechi sijui tatu sijui mbili washapoteza. Kwa Kibu alikula advantage ya kwamba alianza na Simba msimu uliopita. Kwa Kibu na Aura unaweza kusema ni average. Kwamba Kibu alinufaika kwa sababu tayari alikuwa na Simba. Ukienda Libasse Gueye, yeye alikuja kujoin na Simba Januari, kakuta Simba ishapoteana ndio inajitafuta na kocha mpya. Kibu alianza na Fadlu. We good.
Again.
Mwalimu unamfananisha na Ateba. Football tunaongelea. Mwalimu ana chuma ngapi?
Chuma 4 sasa.
Ateba amemaliza msimu na chuma 11, 12 au 13.
13.
Kumbuka Ateba alikuwa anabadilishana na mtu kutoka Uganda, Steven Desse Mukwala. Kwa walikuwa wanagawana minutes na Mukwala alivuka 11 chuma. Kumbuka Ateba alikuja kuletewa kizingiti Januari, Jonathan Sowah, na alikuja akapata nafasi yake na akapiga chuma 10 na nakumbuka hayo. Kwa hiyo kulikuwa na striker tatu position hiyo Na wote wamevuka 11.
Moja.
Mwalimu anacheza zaidi yeye ana chuma hizo. Kwa hiyo nikwambie Jean Charles Ahoua so far utaniambia Jean Charles Ahoua alianza na timu. Maurice Abraham hajaanza na timu.
Anza na
Apewi nafasi. Atakwambia sipewi nafasi. Anayepewa nafasi kuna vitu viwili. Either ana deliver kila mtu anakiona au mwalimu kakuamini. Kwa hiyo inawezekana Maurice Abraham kocha hajafanyaje, hajamwamini. Atatoa excuse ya minutes.
Ndio.
Lakini Simba mwaka jana ilikuwa na namba eneo la ushambuliaji. Kibu akupi kwenye loko, anakupa international. Jean Charles Ahoua ana balance kote. Anakupa assist, anakupa free kick, anakupa kona za maana zinatoa assist, anafunga magoli.
Ndio.
Elia Mpanzu ana create chances. Machachari vibaya mno. Ana hesitate namna hii, anaenda ana cut in, anaenda wide. Anapiga mawe nje ya box. Machachari vibaya mno. We got.
Again.
Kwa Simba ya mwaka jana ili balance flow nzima. Hapa nazungumzia Kamara top clean sheet bora. Simba ilikuwa hivi. Na panda graph yake namna hii. So ukiangalia Simba hii utaambiwa na Yanga ambao umeidiscuss sasa, utaambiwa mbona amembana Yanga Zanzibar. Simba sinaboresheka. Simba si amemkamata Yanga. Simba ilitakiwa apate matokeo dhidi ya Yanga. Ukiniambia goli imekataliwa na refa, atuandikagi pale. Ai?
Haiandiki.
Sababu hata Fadlu pia kuna mechi alikutana na Yanga, kina Kibu Denis walipigwa foul nyingi sana. Hiyo mechi mnaikumbuka, kulikuwa na mvua kubwa sana. Kina Baka waliingia uvunguni mno. Hiyo mechi ilikuwa na vurugu nyingi sana na Simba walionekana kuna wamezulumiwa sana. Atajitetea Fadlu pia. Hapa naeleweka.
Ya kocha Ramadhani Kayoko.
Si ndio hiyo? Ya Kayoko ile.
Refa. Hata Simba pia walijifunga kijili, atakwambia Falls nani walitakiwa wasijifunge pale. Singejifunga kijili je? Iliisha bila bila ile. Yaani hizo zipo. Hizo excuses zipo.
Ndio.
Kwa hizo sio tuziandiki. Inaandika tu alifungwa mara 6, inaishia hapo. Ilikuwa kijiri, alijifunga, alifanya nini? Hawaandiki hivyo. Record inasema 6 time consecutive. That's it. Kwa Yanga hii imeporomoka, yes. Mimi sikatai. Pedro sio bora kuliko Nabi na Gamondi, sawa. Haya, hawa wanaokuja sasa kumchallenge yeye, mbona hawamfungi? Yaani wewe unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mbaya zaidi, Yanga atajitafutia umo umo kwao, atajipata tena. Na kukumbusha, Gamondi aliporomoka, akaja Ramovic. Tayari Yanga ishapoteza michezo hiyo mitatu, Tabora, Azam, Al Hilal Omdurman hawajakaa vizuri, MC Alger.
Mitatu.
Yanga ishapoteza michezo hiyo ndani ya miezi 4 tu, na sare hizo mbili wanapata goli kwa tabu mno ya Gamondi msimu wa pili. Yanga wakajitafuta, kaishika timu Molin, yule alikuwa technical director wao, alikuwa kocha wa KMC na Azam zamani.
Nazo.
Wakajitafuta, wakamleta Ramovic, wakaimprove viwango vya kina Dube, kina Pacome, tukasahau yote. Kaja Hamdi kaishika timu, wao wameondoka. Haya, mwaka jana, sorry, mwaka huu kaja Folz, Yanga inaenda hivi. Imejitafuta, anaongoza ligi. Mnanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Yanga haina flow nzuri, yes. Yanga ina struggle, yes. Yanga haina sijui sio bora ule, sawa. Wewe unao, umemfanya nini? Yaani kweli tunakupima ubora wako kwa kushindwa Yanga kukufunga. Ah, mimi hajanifunga. Nimecheza mpira mzuri, nimetoka naye sare. Hatuipimi timu hivyo. Yanga imeporomoka, Azam inapanda. Yanga imeporomoka, Simba imepanda. Umeelewa? Azam ya kocha kutoka Senegal, Teungueth,
Yusuf Dabo.
aliitwa Yusuf Dabo na mwenzie Bruno Ferri. Unawakumbuka? Hawa walichukua tuzo 3 kama nakosea 4 za kocha bora wa mwaka. Waliongoza ligi almost miezi miwili. Niko sahihi siko sahihi Lugano? Azam inaenda Zanzibar ya moto hivi. Azam inaenda Zanzibar ya moto hivi kwenye mapinduzi sijui nini.
Ya moto.
Haiogopi Yanga, haiogopi Simba. Dabo wa moto hivi. Ile ndio ilienda kuwa ya pili kwenye ligi. Tuko sahihi tuko sahihi? Sasa niambie hii mechi 14, sare 7, kushinda 7. Ferguson aliongea hivi.
Ferguson.
Kauli zake hizi mbili. Mshambuliaji bora atakupa magoli. Beki bora na eneo la ulinzi pamoja na kipa wao watazuia usifungwe. Kwa sababu striker anaweza akakupa goli 3 afu beki yako ikaruhusu goli 4. Zile 3 zina maana?
Hazina maana tena.
Ferguson hatoi sare. Ferguson anapoteza 1 ashinda 8. Sare mbaya bro. Sare. Sare ina tabia ya kuambukizana na inayofuata inakujaga. Mimi narudia tena. Kutoa sare 7 katika mechi 14 ni udhaifu. Hiyo timu ni dhaifu. Inakubali yaishe. Inakubali yaishe.
Yaishe.
Kwanza waoga. Inaonekana wanajihami sana.
Sawa, mwamuzi kuminya filimbi, lakini kwa upande wako just in case, pengine una tafsiri gani kuhusu lile tukio?
Mwamuzi ndio refa, ndio mwamuzi wa mwisho. Baada ya refa akishaamua ndo watu wanaangalia kuna makosa au hamna makosa. Wakati ameamua alikuwa yuko sahihi yeye kwa sababu ndo ameamua.
Ile ni nini? Ni fair challenge.
Ndio.
Lakini baada ya marejeo ile ni foul. Na foul yoyote ndani ya box ni penalty. Contact zilikuwepo hizi mbili. Na contact ya mkono Mendoza alifanya, lakini mbili ya mguu. Kwa hiyo ile ni foul ambayo Dube maeneo haya huwa ni mtundu sana, tunafahamu siku zote. Ana jab step zile nimeifafanua leo kwenye 92.5 Mjini FM. Jab step ni ile unadunda mpira, unakuja na mpira, unakuja na mpira, afu unatoka upande wa pili ili upate free au shot. So Dube ali jab step, aliutoa ule mpira eneo sahihi kwa Mendoza. Mendoza akakutana naye. Kwa hiyo ile ni foul, na ikishakuwa foul ndani ya box ni penalty clear. Mwamuzi ameshindwa kutafsiri, yes. Waamuzi wetu ni wabovu, ni wabovu, lakini wanachukua advantage. Nilikuwa naongea hapa kwenye jambo lolote zuri lina vipengele vinne. Mwamuzi anakuwa na viashiria vya rushwa anapokosea kufafanua vizuri sheria. Manake hii ni makusudi. Cha pili ni hisia zake binafsi, which is huwezi kumkataza hisia zake binafsi, ila vinaharibu mpira. Kwa sababu hata mimi na mapenzi yangu binafsi nayajua. Kwa lakini siwezi kwenda hapa nikasema kwamba kwa sababu napenda Ushirika wa Moshi, Ushirika wa Moshi ndio bingwa wa ligi. Mimi Mchaga kweli, Ushirika wa Moshi ya Uchagani kweli, haipo ligi kuu, haiko championship, ni mbovu. Yanga nzuri kuliko Ushirika. Umeelewa vizuri sasa hapo. Hiyo ndio hisia sasa. Kwa anaharibu makusudi kwa hisia zake. Cha tatu ni maslahi. Hawa waamuzi wanaishi kwa tabu sana kwenye maisha ya mpira. Inawezekana wana maisha mazuri nje ya mpira, lakini kwenye mpira hawa nina mashaka. Mfano ingekuwa posho yao kila mchezo labda dola 400, milioni 1. Alafu aletewe milioni 1.5 kuharibu karia yake ili asipangiwe mechi nyingine mbele, angekubali?
Hapana.
Kwa maslahi yao yanasababisha hao wanakuwa wanaonekana kama watumwa. Sina uhakika, ila na uhakika hawavuki 300,000 kwa kila mechi. Nikikosea Mungu anisamee bure. Sasa nikapiga hesabu. Ukimfungia miezi mitatu na pengine kwenye kila mwezi labda alipangiwa mechi mbili au tatu, tuweke mechi tatu kwa kila mwezi. Kwa maana hiyo miezi mitatu mechi 9, tufanye analipwa 300,000 kila mechi. 3 mara 9
900,000.
280, 2.8 million. Lakini yeye alipewa milioni 5 kwa mechi moja. Kwa hiyo ukitoa change hapo, kwa anaharibu karia yake, lakini anarekebisha maslahi yake. Kapewa milioni hiyo 5. Napiga mahesabu mepesi kwa sababu mimi kichwa changu kinafanya kazi vizuri. Mechi moja tufanye anapewa posho 300,000. Amefungiwa miezi mitatu. Kwenye kila mwezi alipangiwa labda kufanya mechi tatu. Kwa hiyo mechi tatu kwa kila mwezi ni mechi 9. Mechi 9 kwa 300,000 angelipwa milioni 2 na 800,000. Na 700,000, I'm sorry. Yeah, 2.7 milioni. Kaharibu mechi kalipwa milioni 5 na aliyeharibu naye ana chenji nyingi. Kwa hiyo cha nne na cha mwisho ni wao kuto kujitambua kwamba kuna maisha nje ya maslahi, kuna maisha nje ya ubora wao, na kuna maisha nje ya hisia. Kuna ile inaitwa professionalism, weledi. Yaani lazima ubaki kwenye karia yako. Kuna yule bosi yule wa Fudenge FC au Konkolovingo FC anakulipaga. Kuna muda yule bosi hayupo, alafu wewe bado upo kwenye hiyo karia yako ya mchezo. Na kukumbusha wewe refa, na kukumbusha wewe refa kwa faida yako, ukiperform kwenye ligi ya Tanzania ukawa bora, maana yake kwenye ukanda wako wa Afrika Mashariki unaingia top 5. Ukishaingia kwenye ukanda wako wa Afrika Mashariki kwenye ubora, una advantage ya michezo yote inayohusiana na kanda hii wewe kuwemo kuchezesha. Maslahi unayoyapata kwenye ligi hii ni madogo, yes. Tufanye hiyo 200,000 mpaka 300,000. Ukienda kwenye mechi za ukanda wa Afrika Mashariki tu malipo yake ni dola 500 mpaka 700, 1.5 mpaka almost milioni 2.
Ukishafanya vizuri kwenye ukanda wako kuanzia ngazi yoyote ile ya kike, ya watoto, ya juu, senior, ukienda Africa brother, posho mpaka dola 1,000, unazungumzia milioni 3 kamili. Alafu kuna sifa yako wewe, yani wewe ule, angalia career za watu zilivyoharibika. Kayoko alionekana na potential kubwa sana katika marefari nchini kwetu wenye umri mdogo, kweli sio kweli? Mnamkumbuka Elisasia alivyokuwa anachipukia, watu walivyomzungumza positive, lakini leo hii anabakia refa. Kuna yule wa kibendera mweusi.